Kuwa na mkanganyiko wa taarifa kwamba siku ya tarehe 16, siku ya tarehe 17 tulipata taarifa, siku ya tarehe 16 tulipata taarifa kutoka kwa waandishi wa habari kwamba kuna mtoto wa miaka 2 amefukiliwa huko Lwamgasa. Lakini kwa ukweli sisi jeshi la polisi hatukuwa na taarifa hizo. Kwa hiyo waandishi wa habari walitupa namba za simu za muhanga, ambapo baada ya kupata namba zake ni kweli alitueleza kuna tukio kama hilo la kaburi la mtoto wake kufukuliwa siku ya tarehe 15 mwezi wa pili. Mtoto alizikwa siku ya tarehe 15, lakini siku ya tarehe 16 watu walivyoenda malaloni kwa ajili ya msiba mwingine wakakuta kaburi la mtoto wake limefukuliwa. Lakini baada ya mahojiano naye ya kina alieleza kwamba alikuwa hajawahi kutoa taarifa kituo chochote cha polisi zaidi ya kutoa taarifa kwa mwenyekiti wake wa kitongoji, ambapo hawakuchukua hatua yoyote. Kwa siku ya tarehe 17 tuliomba kibali cha mahakama ili tuweze kuthibitisha hayo malalamiko huyo mwananchi ya kuwa kaburi la mtoto wake limefukuliwa na mtoto kuibiwa. Kwa baada ya kupata kibali hicho cha mahakama, tulienda na kushirikiana na idara zinazohusika, tulifukua kaburi ambapo tulikuta kaburi hilo likiwa liko intact, yani ina maana jeneza halijawahi kufunguliwa, na ni tulifungua hilo jeneza mbele ya mashahidi wote, na tulikuta mwili wa huyo mtoto ukiwa umelala vizuri tu na haujakatwa kiungo chochote. Kwa labda nichukue nafasi hii tu kutoa angalizo kwa jamii, lakini pia kwa vyombo vya habari kuacha kuzua taharuki kwa jamii, kwa sababu unaporipoti kwamba kaburi limefukuliwa, ninaongeza kwamba Geita ni maeneo ambapo kuna matukio. Toa taarifa kama una taarifa, tuifanyie kazi, tuithibitishe ili kuacha kuongezea wananchi zile zana zao potofu. Lakini niombe jamii, tuache imani za kishirikina, kwa sababu baba alishaamini mtoto ameshaibiwa, yani mwili wa mtoto wake umeibiwa, na kwa sababu tu alikuwa anaaminishwa naamini na waganga wa kienyeji na imani zake. Lakini baada ya kufukua kaburi na kukuta mwili, nadhani hata hizo hela alizopeleka kwa waganga aliona amepoteza. Kwa hiyo ni wasii wengi na wengine wenye tabia kama hizo wanazohisi mtu kafufuka, mtu sijui kaibiwa, au anakata nyeti za marehemu akiamini zitamsaidia, waache vitendo hivyo mara moja. Ni uhalifu na vinachochea vitendo vya imani za kishirikina ambavyo nafanya Geita yetu kuonekana ina matukio mengi ya kihalifu. Lile kaburi halikufukuliwa kwa juu. Kama unavyojua Geita kuna mvua nyingi sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu ya matukio ya mvua, makaburi kama halijashindiliwa vizuri, ni rahisi hilo kaburi kutitia. Sasa kwa sababu kaburi limetitia, watu wanahisi kwamba limefukuliwa. Kwa sababu limetitia, alafu labda mtu kwa bahati mbaya akapita au ikatokea kitu chochote ambacho, kwa sababu ule ni makaburi ambayo wanazika watu kila siku. Kwa hiyo hakuna anayethibitisha kwamba lile kaburi liliwahi kufukuliwa. Lile kaburi halijawahi kufukuliwa. Lile kaburi lilititia na ni kwa sababu ya hali ya mvua zinazonyesha kila siku hapa mkoani kwetu Geita.